Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na response ya DIAMOND Platnumz. Ni kwamba hatimaye DIAMOND ameamua kurespond kuhusiana na maneno ya wadau mbalimbali huko mitandaoni kuhusiana na show ambayo ameifanya kule nchini Ureno katika tamasha la Afro Nation ambayo lilikuwa linafanyika huko Ureno kwa mwaka huu hapa 2024. Sasa katika hiyo show bwana, ni kwamba DIAMOND bwana, watu wengi sana wamemlaumu au wamemzungumzia kwamba ametia aibu kwa namna moja au nyingine. Kutokana na kwamba DIAMOND bwana amefanya show mapema kabisa majira ya jioni, yani mchana kulikuwa kuna jua kali kabisa, kitu ambacho watu wakasema kwamba imekuwaje DIAMOND msanii mkubwa na ana hit song kubwa tu hapa Afrika sasa hivi Koma Sava imeenda, alafu ameenda kuperform mapema kiasi kile jua kali kama vile msanii ambaye ni underground. Umeona bwana, kitu ambacho kiukweli kimewaumiza watu wengi na watu wengi sana wametoa maoni yao kuhusiana na swala hilo. Lakini pia vile vile moja kati ya vitu ambavyo tumenotice kuhusiana na hali ya DIAMOND Platnumz ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kurespond na kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana, DIAMOND mwenyewe ameamua azungumzie swala hilo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa ufafanuzi kuhusiana na hiyo issue ilivyo. Amezungumza vitu vingi sana. So kwa mujibu hapo wa post ambayo imewekwa, ambayo DIAMOND amezungumzia issue hiyo, imeandikwa kwamba show ilikuwa usiku, jua linachelewa kuzama huko Ureno. Umeona bwana, DIAMOND amesema hivyo kwamba ameposti kabisa na ratiba jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa Juni 28 ambapo ndo show hiyo ilikuwa ina take place kule Ureno, na kwa mujibu wa huku kwetu bwana, majira ya saa 1:45 huwa ni usiku. Umeona, lakini kule Ureno jua unaambiwa kwamba linachelewa kuzama. Kwa hiyo mida ya saa 1:45 bado jua liko kali kabisa Tanzania saa 10 jioni. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo DIAMOND bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ratiba ya show hiyo ya tarehe 28 June, alafu akatoa na list ya wasanii ambao walitakiwa wapande stejini. Huwezi amini ni kwamba DIAMOND alikuwa ni msanii wa tatu kuperform, alafu kulikuwa kuna wasanii wengine watatu juu yake, lakini msanii ambaye alikuwa anatakiwa kufunga show ni Rema na Fally Ipupa. Fally alitakiwa apande saa 4:30 usiku, alafu Rema saa 6 usiku, na ndio maana tukaona mambo yalikuwa yako vile. Kwa hiyo it means kwamba wasanii walikopo juu wote wako juu ya DIAMOND. Yani unaelewa? Kwa sababu hata yeye mwenyewe pia huku katika Wasafi Festival wataperform wasanii wote wakina Dulla Makabila, Twanga Pepeta, watakuja wataperform wakina Lava Lava, Zuchu, and then yeye ndo anakuja kufunga. So hivyo ndivyo ilivyokuwa huko. Upande wa huko Ureno bwana, DIAMOND ndo anatangulia, Rema ndo anakuja kufunga show na Fally Ipupa. So hapa kwa mujibu wa ratiba inavyoonyesha ni kwamba majira ya saa 10 kamili jioni alitakiwa perform jamaa anaitwa Dope Caesar pamoja na Fafine, alafu saa 12:45 alitakiwa perform NSG, alafu saa 1:45 alitakiwa perform DIAMOND Platnumz. Ndio muda ule pale kulikuwa kweupe, watu hawajaja, na pia vile vile jua lilikuwa kali. Alafu saa 3 kamili usiku alitakiwa perform Dad Juu pamoja na TC. Alafu saa 4:30 usiku alitakiwa perform Fally Ipupa. Alafu saa 6 kamili ndo alikuwa anapanda Rema on stage. Sasa DIAMOND ameposti hiyo ratiba kisha akaweka maelekezo hapa chini, akaandika hivi: na kingine, ule muda ni saa 2 kasoro usiku, lakini kwa wenzetu jua linachelewa kuzama. Akaendelea kusema kwamba hatupaswi kulalamika, tunatakiwa tuongeze mawe ya kidunia zaidi na bendera itakaa tu pale juu. Tuko kwenye hatua nzuri kabisa, tusilaumiane. Tusilaumiane, tusilalame, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Na kila kitu kinawezekana na kinawezekana na kitawezekana. Ameandika hivyo DIAMOND Platnumz, ambapo hii ni moja kati ya posti ambazo zimepostiwa katika vyombo tofauti tofauti, page tofauti tofauti huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja hapa wameandika kwamba Simba DIAMOND Platnumz ametolea ufafanuzi wa mambo ambao ametolea ufafanuzi wa muda ambao alipanda jukwaani kwenye tamasha la Afro Nation nchini Ureno. DIAMOND amesema kuwa Alipanda jukwaani saa 2 kasoro usiku, ila majira ya huko Ureno bado jua lilikuwa halijazama vizuri. DIAMOND amepangilia na kupigilia msumali zaidi kuwa kusema kwamba tusilalamike sana, kwani kila kitu na vitu vizuri vinakuja. Mziki wetu umevikosa ambavyo kimsingi kwa sasa hivi wasanii wamekuwa wenye mistari mizuri wa kupata thamani kubwa zaidi duniani. So hivyo ndivyo walivyoandika. Haya, so ukiachana hiyo pia vile vile kuna page nyingine hapa amekuja ameripoti the same thing, wakiwa wameandika kwamba bwana, mashabiki wangu msilalamike. Umeona kuhusiana na ujumbe huo ambao DIAMOND ameuandika. Lakini pia vile vile tumeona Diva akiwa naye pia kama mfanyakazi wa pale Wasafi, naye pia ametoa ujumbe wake kuhusiana na hiyo issue. So mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, na comment zimekuwa ni nyingi vile vile kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza DIAMOND baada ya hayo yaliyotokea huko Ureno katika tamasha la Afro Nation. Lakini wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Lakini kabla hujafika mbali, hakikisha umesubscribe kama bado hujafanya hivyo. Huyu hapa anaitwa Taita ameandika kwamba hatutaki visingizio vya jua sisi. Umeona eh? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Focus Andrew Jr amesema kwamba alafu anasema sisi tuache kulalamika, kwani sisi tumelalamika wapi wakati yeye ndio anayelalamika sasa. Kwa mtu hapa anaitwa Ethan amekuja ameandika kwamba bwana akubali tu, yeye ndo alikuwa kama Sholo Mwamba kwenye hiyo show. Yani hapa anamaanisha kwamba yeye ndo alikuwa mfunguzi wa show kama wanavyowafanyiaga huku wasanii wa Singeli huku Tanzania, kwamba ndo wanafunguaga show alafu wenyewe wasanii wakubwa Bongo Flava wanaperform usiku, ndo yeye alichofanyiwa huko Ureno. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Biggie anatafuta huruma, tumuone yeye mkubwa kuliko wa Nigeria kweli. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba DIAMOND bwana bado sio mkubwa kama the way ambavyo wa Nigeria walivyokuwa wakubwa. Lakini sio tu wa Nigeria, ina maana kwamba DIAMOND basi ni mdogo mpaka kwa Fally Ipupa, kwa sababu Fally Ipupa bwana yeye ameperform usiku. Baada ya Fally Ipupa ndo akaja akaperform Rema. Kwa hiyo ina maana kwamba huenda hata wenyewe nao huko katika vipimo vyao vya celebrity status wameona kwamba Fally ana celebrity status profile kubwa kuliko DIAMOND. Okay? Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana huyu jamaa hana akili, kwani waliopanga ratiba hawajui kama sasa, kwani sasa hivi ni saa 1 kwao ni mchana. Kuna mtu hapa ameandika hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo kule walikuwa wanaelewa kabisa kwamba saa 1:30 au saa 2 kasoro kule ni bado kweupe, watu watakuwa wapo. Kwa nini wamempanga yeye? Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanajua na wamefanya hivyo makusudi, na yeye mwenyewe huenda alikuwa anajua, kwa sababu basi manager at least alitakiwa awe anajua hii issue kwamba atagaragaza brand. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.